Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe kwamba siku zote mapenzi hayawezi yakajenga ndoa yenye furaha. Mapenzi hayawezi yakatengeneza ndoa ifanye kazi na idumu. Kama unategemea mapenzi, kama unategemea mahaba ndo yajenge ndoa iwe kamili na ilete matokeo na idumu, ina maana unakosea. Siku zote mapenzi huwa ni hisia ambayo inajengeka pale unapokuwa una furaha, lakini pale furaha inapoondoka mapenzi huwa yanaondoka. Kwa hiyo kuna watu wengi wapo kwenye mahusiano si kwa sababu wanawapenda wenzi wao, ni kwa sababu kuna vitu vingine vikubwa vya kutengeneza mahusiano yafanye kazi tofauti kabisa na mapenzi. Kuna watu wengi ambao wao walitegemea mapenzi ndio yawe ni msingi wa ndoa zao. Leo hizo ndoa zimevunjika, wengi wamelipizana visasi, wengine wameuana kwa sababu mapenzi yale yalipoondoka. Kwa hiyo kumbe mapenzi huwa ni kitu ambacho ni delicate, kinaweza muda wote kitokee, hususan linapotokea jambo ambalo ni zito. Kwa mfano, usaliti umetokea, mapenzi hayawezi yakazidi kuwaunganisha, mapenzi yale yatapotea. Mfano, ije abuse, labda mtu amekuumiza kimwili au kihisia, moja kwa moja yale mapenzi na mahaba vitaondoka. Au nyingine umekataliwa, unapokataliwa ina maana yale mapenzi na mahaba vitaondoka. Au muda mwingine hujatimiza wajibu wako, ile responsibility, ina maana ile responsibility yako au ya kwake kwenye yale mahusiano kitafanya kile kitu mahusiano yale yavunjike na mapenzi yale yaishe. Kwa hiyo kumbe kinachotengeneza ndoa ifanye kazi sio mapenzi, ila ni mipango, malengo, matamanio, commitment na kujitoa na uvumilivu. Hivyo ni vitu ambavyo vitaweza kutengeneza ndoa hata kama hakuna mahaba, lakini nafikia hatua unawaza, kuna watoto lazima tuwalee. Mapenzi sawa yameisha, lakini je, tunahitaji kufika wapi? Tuna maono gani? Tuna ndoto gani ambazo tulishawahi kujadili, tulishawahi kupanga? Kwa hiyo ndoa ili dumu lazima haijengwi kwa mapenzi, bali inajengwa na vitu vingine tofauti kabisa na mapenzi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo usije ukategemea kuingia kwenye ndoa au kuoana na mtu kwa sababu ya mapenzi. Ukienda kuoana na mtu kwa sababu ya mapenzi, siku ya kiisha kila kitu kimeharibika. Na siku zote mapenzi au mahaba huwa yanaanza yakiwa yana moto, lakini kadri siku mnavyozoeana ndivyo na mahaba yale yanapungua. Kwa hiyo kinachobaki ni uvumilivu, kinachobaki ni kuheshimu mipaka, kinachobaki ni kusikilizana, kinachobaki ni kuaminiana, kinachobaki ni kukubali kutokukubaliana. Hayo ndiyo yatakutengeneza. Hata kama unahisi kuna uwezekano wa kuvunja mahusiano, ukiyakumbuka yale, lazima uzidi kuwepo, uzidi kutatua tatizo, uzidi kujenga misingi na ile ndoa isivunjike. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Ningependa zingatia hichi kwa sababu kitakusaidia ili kutengeneze uwe mtu mkuu na upate matokeo rahisi. Asante sana, be a shining star. Kuna vitabu lakini pia kuna ushauri, usiache kututafuta. We love you, be a shining star. Thank you so much. Thank you.